Zakatul fitri na zakatul mal. Kama mtu ana deni, je, anaweza kutoa?
Majibu ni mawili, ndio ama hapana. Sasa anaweza toa zaka ikiwa akitoa lile deni halipunguzi nisabu. Kwa mfano, ako na shilingi 100,000.
Ndio.
Na ako na deni ya shilingi 10,000. Akitoa pale anabaki na 90,000. 90,000 iko juu ya 79 kwa saa hii.
Ndio.
Baada atatoa nini?
Atatoa.
So, sasa lile deni si sababu ya kutotoa zaka. Sawa sawa? Lakini ikiwa atakuwa na deni ambalo ni la lazima kulipwa wakati huu na akitoa katika ile mali yake inapunguza nisabu yake, sasa hapo ndio hatoi zaka. Ikiwa ni deni la dharura na anafaa kulilipa saa hii, akalitoa pale likapunguza nisabu, hatoi zaka. Mfano, ako na 100,000 na ako na deni ya 50,000 na ni lazima ni urgent, inafaa kulipwa saa hii ama inafaa kulipwa mwezi huu, na akatoa katika 100,000 akabaki na elfu hamsini, ile iliyobaki hatoi zaka.
50. Naam.
Naam, kwa hivyo italingana, je, hili deni linapunguza nisab ama hili deni halipunguzi nisab? Allahu aalam.
Hiyo ni kwa zakatul mal. Zakatul fitri?
Zakatul fitri mlengwa ni yule mtu siku ya Idi. Kwa hiyo deni halitamzuia huyu mtu kutoa zaka, kwa sababu anayetoa zakatul fitri ni yule ambaye ako na chakula kinachomtosha yeye na familia yake mchana na usiku wa Eid. Extra anatoa.